Ushindani wa Diamond Platnumz na Alikiba King Kiba haujawahi kusema za ukweli kuishaga hata siku moja. Watu wamekuwa wakinoti vitu tofauti tofauti kutokana na watu hawa wawili wakiwa na vitu ambavyo vinatokeaga katika muda fulani, halafu mmoja wapo kama vile akimtia aibu mwenzake. So Alikiba ameweza kumtia aibu Diamond Platnumz walipokuwa katika show yao Zanzibari, katika ule kampeni ama kupiga zile kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, kipande kile cha Zanzibari. So ilionekana kabisa kulikuwa kuna gari mbili, ambayo ya kwanza ilikuwa ya Alikiba, lakini ya nyuma ilikuwa ya Diamond Platnumz pamoja na akina Zuchu. Lakini cha ajabu kabisa watu karibia wote walielekea rasmi kabisa kwenye gari ya Alikiba na Diamond Platnumz akikosa kabisa watu ambao wangeweza kumfata na kumpigia shangwe. So kitu hiki hapo, kwa sababu kusema za ukweli, kiliweza kuibua mtafaruku mkubwa sana, na watu wakajiuliza why Alikiba ni kama vile watu ndio walimkimbilia, lakini Diamond Platnumz ikabidi wamwache. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, watu wengi waliamini kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na fans wengi sana na wamekuwa wakimpiku Diamond kwa muda mrefu ama kwa nyakati tofauti tofauti, na kitu hiki hapa kimeweza kutoa saini mbaya kabisa kwa upande wa Alikiba wa Diamond, na kuonekana kabisa kitu kile pale hakijafurahiwa. Lakini pia mashabiki wa Alikiba hapo wamedhihirisha kabisa Alikiba kama ni mfalme na hakuna yoyote ambaye anaweza akampindua Alikiba. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikimake headline sana toka juzi, kwa sababu kitu hicho hapo kimeweza kutokea juzi na kila mmoja akiongea yake kutokana na situation hiyo hapo. Lakini amini usiamini, Diamond Platnumz sio kwamba ni msanii mdogo, lakini watu wengi wanashindwa kuelewa ni kwa sababu gani siku ile situation kama ile pale iliweza kutokea. Lakini pia watu wengi wakiamini kabisa inawezekana situation ile pale iliweza kutokea kwa sababu labda watu waliconcentrate kwamba Alikiba gari yake ilikuwa mbele, so hawakujua kama Diamond labda gari yake ilikuwa kwa nyuma pale, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinaonyesha na kiklipu kilikuwa kinaonyesha jinsi gani ambavyo ilivyokuwa. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, imekuwa kikimpatia wakati mgumu sana Diamond Platnumz, na akijiona yeye ni mtu ambaye hana bahati, kwa sababu angeweza kufanya kitu ambacho ameweza kufanyiwa na Alikiba. Lakini mahasimu hawa tunajua kabisa always vita yao haiishagi, kwa sababu tunajua wapi waliweza kutoka. So usitegemee kabisa vita ya Alikiba na Diamond inaweza kuisha kirahisi hivyo, kwa sababu vitu kama hivi hapa vikizidi kutokea, basi mambo mengi yanazidi kutokea, na mtu mzima Diamond Platnumz kama hivyo hawezi akakubali, lazima aweze kukaza buti na aweze kuvuta mashabiki wengi wao upande wake. Kusema za kweli ni kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi sana, lakini ndio hivyo kitu kisha happen, na sababu kubwa ambazo zimeweza kuhappen au kitu kile pale kiweza kutokea, kusema za kweli ni vigumu sana kutambua, lakini watu ndio kama vile wameamua kwenda kwa Diamond Platnumz lakini si kwa Alikiba. Kwenda kwa Alikiba lakini sio kwa Diamond Platnumz. Bana, ni kama vile nataka nimtetee Diamond Platnumz, but ukweli ulikuwa kwamba watu walikimbilia kwa Alikiba na wala si kwa Diamond Platnumz. Bana.
Tumeona shangwe kubwa kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kushangilia sana Zanzibar kuliko Diamond Platnumz. Hilo bwana tukio tumeliona kutokana na zile furaha ama shangwe walizokuwa nazo wale watu wa Zanzibar kwa Alikiba. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ile tukio halijamfurahisha kabisa, na tumeona kwamba pale Diamond ameshindwa kuvumilia na kuamua kurudi nyuma, yani namaanisha kwamba aliweza kurudisha gari lake nyuma, yani kwa sababu ya lile tukio ambalo Alikiba aliweza kushangiliwa sana na watu wa Zanzibar. Hii inamaanisha kwamba Alikiba bwana anapendwa sana na watu wa Zanzibar, nikimaanisha na washabiki wengi sana kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kuwa ama ameweza kupata shambu kubwa sana kutokana na kishindo hicho alichokipata kutoka kwa watu wa Zanzibar, na kwamba ameweza kuamini ya kwamba watu wa Zanzibar wanaweza kumsupport sana katika muziki wake. Alikiba bwana tumeona ni mtu ambaye anapendwa sana kule Zanzibar.
Ni kama pia Harmonize ameweza kupunguziwa vita yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote Harmonize huwa hufurahi sana akiona Diamond Platnumz akitiwa aibu kama vile alivyotiwa aibu na Alikiba, kwa sababu kitendo cha mashabiki wote kwenda katika gari la Alikiba, ujue kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za kweli dunia nzima imeona na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa hivyo na Alikiba. So Harmonize lazima awe happy, Harmonize lazima ajisikie vizuri kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu unaambiwa siku zote adui muombee njaa, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanamuombea njaa kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini lazima uamini tu kwamba hii yote ni love ambayo watu wa Zanzibari wameweza kuimeki kwa King Kiba, Alikiba, na hawajaweza kuimeki kwa mtu yoyote ule, bali wameonyesha ule ukingi wa Alikiba kwamba ubakie kuwa ule ukingi na heshima apewe, na ndio maana tumeona kabisa watu wameweza kukimbilia gari la Alikiba na kuliacha gari la Harmonize. No, sio gari la Harmonize bana, wameweza kuliacha gari la Diamond Platnumz.
Lakini tukumbuke kwamba mwanadada Zuchu ambaye naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametokea pale Usafini pia alikuwepo katika gari hilo la Diamond. Lakini tukumbuke kwamba na yeye ni mtu ambaye ameweza kujisikia vibaya sana kutokana na lile tukio lililotokea. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia ni msanii ambaye anakubalika sana, lakini katika pande zile za Zanzibar tumeona na yeye pia ameweza kushushwa, ni kwa maana na yeye pia amekosa matumaini kabisa na watu wa Zanzibar na kusema ya kwamba Zanzibar hana mashabiki wengi sana kama ilivyo kawaida, na ameweza kusema ya kwamba lakini hawezi kukata tamaa sana kwa sababu anajua kuna uwezekano mkubwa wa kwamba mashabiki walikuwa hawajui kama gari la Diamond ndio gari ambalo lilikuwa nyuma, na kwamba baadhi ya wasanii kama dada Zuchu pia alikuwemo katika gari hilo. Lakini tukumbuke ya kwamba issue hii bwana imeweza kuwakonga watu mioyo yao sana, kama wale Team Kiba wameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu hakufurahishwa kabisa na tukio hili kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana kutokana na issue hii iliyotokea.
Siku zote nafahamu kabisa pia Kenya na Zanzibari sio mbali sana vile, na ndio maana watu wengi huchukulia tukio hilo hapo ni kama vile mashabiki wa TanashaDonna Oketch wameamua vile vile waweze kumwataki Diamond Platnumz, na ndio maana wakaamua kumfanyia yale ambayo wameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa watu wale ni kama vile wamedhamiria, yani kama vile wametumwa, yani kama vile wamekuja kutia tu chokochoko fulani ili mradi tu Diamond Platnumz aweze kushushiwa heshima yake. Lakini unaambiwa kwamba kitu hicho hapo basi kishaweza kutokea na walolia wamelia wale team Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ninahisi pia fani wake wameweza kufurahi sana kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kutiwa aibu na Alikiba King Kiba. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapo sawa kabisa na Diamond Platnumz kutokana na yale matukio ambayo wamekuwa wakifanyiana fanyiana na Diamond Platnumz kumvimbia sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiki hapa lazima TanashaDonna Oketch awe amefurahi na awe amesuzika na moyo wake baada ya kuona kitu hiki hapo ambacho Diamond Platnumz ameweza kutiwa aibu na Alikiba.
Lakini pia tukumbuke ya kwamba yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda anayejulikana kama jina la Zari the Boss Lady, huyu ni baby mama wake Diamond Platnumz, na tukumbuke ya kwamba ameweza kupata watoto naye wawili. Lakini mwanadada huyu bwana tunajua kabisa yeye na Diamond hawapo vizuri sana, na tukio hili bwana la kudhalilishwa ama kufedheheshwa kwa Diamond, Zari ameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili la Diamond kuweza kufedheheshwa kule Zanzibar. Amefedheheshwa kivipi? Kutokana na lile tukio bwana ambalo limetokea la Alikiba. Alikiba bwana ameweza kushangiliwa sana kule pande za Zanzibar na Diamond kushushwa heshima, naweza kusema kama hivyo, ameweza kushushwa heshima kwa maana gari lake ndio lilikuwa nyuma, lakini cha ajabu tumeona gari la Alikiba ndio watu wameweza kulikimbilia sana na kuweza kuona pale kwamba Diamond pia aliweza kushika na hasira na kuamua kurudi nyuma. Lakini tukumbuke mwanadada Zari, tukio hili limemfurahisha sana. Limefurahisha sana. Tunajua kwa ajili gani Zari ameweza kufurahi kutokana na hili tukio, ni kwa sababu wana kama kiugomvi fulani hivi na Diamond, wana kama kibifu fulani hivi. Kwa hiyo tukio hili lazima liweze kumfurahisha kwa sababu ameona Diamond ameweza kushushwa heshima kama vile Ambavyo ametarajia yeye ndivyo vilivyotokea.
Vanny Boy Rayvanny pia hakuweza kuamini kabisa kama Simba Diamond Platnumz angeweza kutiwa aibu na Alikiba, kwa sababu Vanny Boy Rayvanny tunajua kabisa pia naye ni msanii mkubwa, lakini pia mambo mengi yameweza kutokea, lakini Rayvanny kwa hili kusema za ukweli imekuwa kama surprise kwake, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli waliamini kabisa wale mashabiki at the end of the day, baada ya kutoka pale kwa Alikiba ama baada ya kutoka basi walikuwa wangekuwa wanapokezana pokezana, lakini kile kitu ambacho kiliweza kutokea bana, kila mmoja hajaweza kuamini. Ile ni aibu kabisa, yani ile pale ni kama kuvuliwa nguo ukweni. Sio kitu hiko hapo kinaweza kutokea kwa mtu yoyote, kwa sababu tunajua sanaa ina mambo mengi sana. So Vanny Boy Rayvanny anaonekana kabisa kutojali kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, kwa sababu anajua kabisa ni matatizo mengi sana ambayo yanaweza kumkumba mtu yoyote katika kazi ama katika juhudi ya kuweza kupata kitu chochote. So Vanny Boy anaonekana ni mtu ambaye kweli amebe disappointed, lakini pia ni mtu ambaye anajipa matumaini na anajua kabisa hakuna mtu yote ambaye anaweza kumzidi Diamond Platnumz kwa ukali. E bana, mtu afanyaje? Mtu aongee nini? Bali hilo lipo wazi kabisa, na Rayvanny ameweza kufunguka hilo kabisa kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz ile sio aibu, bali watu wenyewe kwanza hata 10 hawafiki.